Tarehe 8 mpaka tarehe 10 mwezi Oktoba mwaka huu, Mheshimiwa Rais pamoja na wasaidizi wake sisi alifanya ziara nchini India, na moja ya lengo la ziara ile ni kuvutia wawekezaji, na kwa kweli tulikutana na wawekezaji wengi wa Kihindi katika nchi ile, na wengi walituahidi kwamba wangekuja kuwekeza Tanzania. Nayo furaha leo kwamba tumekaribisha rasmi kampuni ya Mahindra, na leo nimekuja kuzindua uwepo wake hapa Tanzania, ambayo itakuwa inauza magari yanayozalishwa na kampuni ya Mahindra. Hiyo ni hatua ya kwanza, na hatua ya pili, baada ndani ya miezi 6 ijayo wataanza kuzalisha magari haya hapa hapa Tanzania. Kwa hiyo ni jambo kubwa, na nichukue nafasi kumshukuru sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, na matunda ya sera zake yanazaa, ndio tunaiona hapa. Na uwekezaji maana yake ni nini? Uwekezaji maana yake ni kazi kwa vijana wetu, uwekezaji maana yake ni kodi kwa serikali, uwekezaji maana yake ni kuongeza uchumi kwa Watanzania. Jambo la pili kubwa ni kwamba serikali ya Tanzania imeshaamua kuvutia wawekezaji kwa ajili ya kuzalisha magari hapa Tanzania, hasa magari ambayo yatakuwa yanatumia umeme, kwa sababu si tayari tuna madini yanayozalisha betri za umeme yakiwemo lithium. Na tunazungumzia mambo mawili: kwanza kuvutia wawekezaji kuja hapa kuzalisha betri za magari haya, lakini la pili magari yenyewe yazalishwe Tanzania. Ili kukamilisha hilo, maana yake huko mbele serikali itaangalia upya kuhusu sera yake ya uagizaji wa magari kutoka nje. Kwa sasa unaruhusiwa kuagiza gari hapa yoyote, hata kama imeshatumia miaka 100 unaruhusiwa kuingiza Tanzania. Lakini ili kulinda viwanda ambavyo vitazalisha magari hapa Tanzania, huko mbele lazima tuangalie sera hii upya, ili kwamba kuzuia baadhi ya magari ambayo yamechakaa kuingia Tanzania, ili kuzalisha, ili kulinda soko la magari hapa Tanzania kwenda katika nchi zingine. Kwa hivyo nawashukuru sana, ni jambo kubwa na tunazidi kumshukuru Mheshimiwa Rais kwa sera zake sahihi.
Jina naitwa Imran Karmali, ni mkurugenzi wa GF Group. GF Group leo tumefika hapo kuweza ku launch uhusiano yetu as GF Group pamoja na Mahindra kutoka India. Lakini hapo hapo GF Group ni sio geni kwenye soko ya Tanzania. Tupo kwenye hii biashara ya Tanzania kwa mwaka 17. Okay, kwenye hii mwaka 17 of course tuna kiwanda chetu ambao tushaanza tangu 2021, ipo Kibaha. Tunaunganisha magari na furaha kusema mwaka huu wa 2023 mpaka Oktoba tulikuwa tushaunganisha magari 1000 mwaka huu peke yake. Na hapo hapo lengo yetu ni kuweza kuongezeka au kuongeza ajira kwa Watanzania. Kwa sasa hivi tuna zaidi ya Watanzania 250 ambao wanafanya kazi na directly kwenye kiwanda, na zaidi ya 700 ambao ni indirect, ambao wanapeleka huduma au wanasupport hiyo kiwanda. Hivyo hivyo mwakani tuna mpango kuweza kuongeza assembling, kuweza kuongeza magari madogo. Maana hizi Mahindra ambao tumeziona leo hapo pia tutaziongeza kule, zitafanyiwa assembling na tunategemea itaongeza ajira, lakini sio ajira peke yake, italeta affordable magari ambao Watanzania wanaweza kununua na ni mpya. Mahusiano yetu na Mahindra, sisi tumeona fursa wakati Mheshimiwa Rais alienda India na uwekezaji ambao alikuwa anategemea kutoka India kuja Tanzania. Sisi kwa sababu biashara yetu ni magari na ni suppliers wa magari tofauti tofauti Tanzania, tumeona hii ni fursa kuweza kutafuta brand ambayo ipo India, tuilete hapo na tuweze kuisukumia kwenye uchumi wetu.
Mimi ninaitwa Gilead Teri, ni mkurugenzi mtendaji wa Kituo cha Uwekezaji Tanzania TIC. Tumeona leo uzinduzi huu wa ushirikiano kati ya GF Assemblers pamoja na Mahindra. Ni uzinduzi wa kihistoria. Kampuni hii inakuja kushirikiana na kampuni ya Watanzania, na mimi kwangu kama mkurugenzi wa Kituo cha Uwekezaji, hicho ndo kitu cha muhimu kuliko vyote. Wangeweza kuja wao wenyewe wakaanzisha kiwanda chao kwa 100%, sheria ingewaruhusu, haiwakatazi. Lakini tunapoona kampuni ya nje inashirikiana na kampuni ya Watanzania, sisi huu ndo ubora wa uwekezaji. Uwekezaji ambao tungeupenda ni ule ambao wageni wanashirikiana na Watanzania. Kwa hiyo moja, ni wapongeze hii kampuni ya Watanzania kwa hatua waliofikia, lakini pia nipongeze kampuni ya India kwa kuchukua hatua ya kuja Tanzania, ikiwa ni mwitikio wa wito wa Mheshimiwa Rais alipokuwa nchini India mwezi wa 10 mwaka huu. Kwa hiyo Kwa kasi, ni kasi kubwa sana ya wao kufanya maamuzi ya kuja kuwekeza. Lakini pia hii ni moja ya lile wimbi la ongezeko la uwekezaji nchini ambalo linakuja kutokana na jitihada mahususi za Mheshimiwa Rais, sera bora, mazingira bora ya biashara, lakini pia soko letu namna ambavyo linazidi kuwa bora kuhamasisha uwekezaji. Kwa miezi mitatu iliyopita, kati ya mwezi wa 7 na mwezi wa 9, takwimu zetu zinaonyesha kwamba uwekezaji nchini umeingia kiwango cha dola bilioni 1 ndani ya miezi mitatu kati ya mwezi wa 6 na wa 9, ikiwa ni mara mbili ya kiwango cha uwekezaji ambacho kilikuwa kati ya mwezi wa 7 na mwezi wa 9 mwaka 2022. Lakini pia kiwango hiki cha dola bilioni 1 ni takriban nusu ya uwekezaji mzima ambao Tanzania iliupata kwa mwaka 2019 na mwaka 2020. Mwaka huu tumeupata ndani ya miezi mitatu, uwekezaji ambao kwa mwaka mwingine tuliupata miezi 6. Kwa ni kasi kubwa na ambayo inafaa sana kumpongeza Mheshimiwa Rais pia pamoja na wasaidizi wake kwenye sekta hii ya uwekezaji. Wito wangu kwa Watanzania, mambo mawili. Moja, kuna vivutio vingi sana ambavyo serikali imeviweka kwa ajili ya kuwasaidia Watanzania kushiriki haya mageuzi ya kiuchumi yanayotokea kwenye nchi yetu, na vivutio hivi vimewekwa kabisa na sheria na Mheshimiwa Rais kwenye sheria ya uwekezaji ya Disemba 2022. Na vipo mahususi kwa ajili ya Watanzania. Kwa hiyo Mtanzania kokote uliko, nenda uliza ofisi za TIC, uliza ofisi za halmashauri, nenda kwenye vyama vya wafanyabiashara upate taarifa sahihi juu ya vivutio ambavyo serikali imeviweka kwa ajili yako wewe kunufaika, kuwekeza kwa urahisi zaidi na kupata mashirikiano. Lakini jambo la pili ni waombe Watanzania wote, hasa wenye miradi, Tanzania mwenye kiwanja kikubwa, mwenye shamba kubwa, mwenye hoteli, mwenye jengo, mwenye shule, ambaye anatafuta mbia wa kushirikiana naye.
From Mahindra. I'm here today to launch the Mahindra brand along with GF Automobiles, and I'm the head of East Africa and the Mahindra Europe for handling the business of Mahindra Automobiles. We want to establish ourselves in the Tanzanian market along with partnership with GF Automobiles in the pickup segment and the passenger car segment and the SUV segment. And we will promote our brand along with GF Automobiles and do investments with GF Automobiles to also manufacture the vehicles here.